Naitwa Masunga John. Je, mkataba wa DP World wa bandari una ukomo? Hebu tumsikilize Jerry Slaa akiwa kanda ya kusini akielezea hilo swala.
Sema ikifikia mikataba ile ya HGA na mikataba ile ya mradi imefika mwisho, basi na mkataba huu utakuwa umefika mwisho. Liko swali lingine linaloulizwa sana, ukomo wa mkataba huu ni upi? Mkataba huu sio mkataba wa miradi, sio mkataba wa mradi wowote, ni mkataba wa kutengeneza mashirikiano ya kwenda kutengeneza miradi, lakini mkataba huu una ukomo. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inaeleza wazi kwamba toka kusainiwa kwa mkataba huu ikifika miezi 12 hatujafika mwisho wa mazungumzo, basi mkataba huu utakuwa umefikia ukomo wake. Lakini kama haitoshi, ukisoma ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inatoa mambo mawili yatakayofanya mkataba huu ufikie ukomo. Jambo la kwanza, kama miradi ile inayotekelezwa ikifika mwisho, basi na mkataba huu unaotengeneza msingi wa mashirikiano na wenyewe utakuwa umefika mwisho. Jambo la pili, kama ile mikataba ya uwekezaji, nilisema pale nyuma kwamba ili miradi iweze kutekelezwa lazima kuna mikataba mingine miwili iende kuingiwa, huko mkataba wa HGA na huko mkataba wenyewe wa mradi. Kipengele hiki cha 23 kipengele kidogo cha kwanza kinasema ikifikia mikataba ile ya HGA na mikataba ile ya mradi imefika mwisho, basi na mkataba huu utakuwa umefika mwisho. Wataalamu waadilifu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan waliweka ibara ya 14 ambayo inatoa fursa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wowote inapoona kuna maslahi ya umma, ina uwezo wa kutaifisha ile miradi ilhali sheria zifuatwe na fidia stahiki iweze kutolewa kwa mwekezaji, basi mkataba huu utakuwa umefika mwisho.
Naitwa Masunga John, tafadhali jiunge na chaneli yangu kwa video zingine mbalimbali. Asanteni.
Sorry ass DJ.